MUNGU HUWATUMIA WENZETU KUTUBARIKI. Sehemu ya pili.
Kundi mojawapo linasema watu mbalimbali. Yaani watu mbalimbali maana yake hapa bila kuweka vigezo vyovyote vile. Kwa hiyo tujifunze kuwatendea wema watu mbalimbali. Kitabu cha Mathayo sura, kuna pointi moja hapa nataka niongelee. Mathayo 25 mstari wa 35 mpaka wa 40. Utakwenda pale utaona anaeleza makundi mbalimbali ya watu ambayo tunatakiwa tuwatendee wema. Anasema wenye haki
Kwa maana alikuwa na njaa mkanipa chakula, alikuwa na kiu mkaninywesha, alikuwa mgeni mkanikaribisha, alikuwa uchi mkanivika, alikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, alikuwa kifungoni mkanijia.
ndio, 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 ndio,
Ndipo wenye haki watakapomjibu watasema,
Ndipo walokole wenye watakapomuuliza, lini wewe Yesu ulikuwa mgonjwa tuje kuona? Lini Yesu wewe ulikuwa na mavazi tukashindwa kuja kuvisha? Ni lini ulikuwa kifungoni kuja kuona? Lini? Walokole sio watamuona Yesu, watamsuta Yesu. Lakini Yesu anajibu anasema,
na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo,
ehe, ndio, kadiri mlivyowatendea hao ndugu zangu walio wadogo,
ndivyo mlivyonitendea mimi.
Aha. Kwa hiyo unapompelekea mtu mwenye uhitaji wa kinywaji, yaani yule ndio anasema nilikuwa na kiu, mkanipa nini? Mkanipa nini? Mkaninyesha. Hivyo unapowapa watu maji mawadani ya kunywa wanaopita nyumbani kwako, yale maji tayari Yesu anathaminisha ni kwamba umempatia yeye, na kwa sababu anathaminisha hivyo, maana yake unapata baraka kupitia yale maji uliyopatia. Lakini wapendwa, leo hata maji ya kunywa tunashindwa kuwapatia watu wanaopita nyumbani, na kama utawapatia kikombe ulichopatia mdomo wake kama hapana, mdomo wale huwezi kupata baraka. Anasema nilikuwa kifungoni, mkaja kunifanyaje? Kuniona. Ni lini sasa ulikuwa kifungoni Yesu? Anasema kazi mlivyowatendea watu hao. Kuna watu ambao wako kifungoni, tunapokwenda kuwaona pale Yesu tunakuwa tumemgusa na tunapata baraka kupitia kile kitendo cha kwenda kuwaona hawa watu. Unapokwenda kumuona mgonjwa, aidha ni muumini mwenzako au jirani yako, pale wewe unaingiza faida. Lakini wewe mpaka wewe unamuona mgonjwa ni mpaka mpange kikundi cha kina mama, cha kina baba, cha kina kaka, cha kina nani, ndio unaenda huko, sio kwenda. Narudia tena, unapoenda kumuona mpendwa mwenzako eti baada ya dakika kwamba huko hujaenda. Kwa hiyo kama ulifikiri ulienda, hujaenda. Tumeenda kwa nguvu ya wengi, nenda kwa nguvu yako. Wanaonielewa Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanielewi Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu mbalimbali ambao tunao tunatakiwa tutende nini? Mema. Sasa watu mbalimbali ambao tunaotakiwa kuwatendea wema, mifano yake mimi nimeandika hapa na hapo ndipo niishie. Wakina mama wajawazito na wanyonyeshao. Wakina mama wajawazito na wanyonyeshao. Mathayo 2:11. Mathayo 2:11. Ndugu zangu, kundi mojawapo la watu ambalo lipo kwenye lile kundi kubwa la watu ambao unaweza kuwatumia wewe, Mungu akubariki. Sasa yeye alichagua wajane. Sasa wewe umechagua wapi? Sasa tukusaidie leo, kuna wao wajane, lakini vile kuna wao na mama wajawazito na wanaonyonyesha, yaani waliojifungua. Hao unaweza kuwatumia wewe kama mradi wako wa Mungu kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenzetu anapokuwepo katika hali ile ya uzazi, tunaweza tukaitumia nafasi hiyo ya sisi kufanyaje? Kubarikiwa kupitia hali yake aliyonayo. Kwa namna gani? Kwa kufanya mambo mbalimbali ya kumsaidia. Tunafahamu mama aliyejifungua siku za kwanza anakuwa na nguvu ya kufanya kazi zote ndani. Leo wapendwa, Anaweza akasukuma kitanda chake huku akadeki, anaweza akavuta ile sufuria lake la ukoko akapangua, anaweza akapasua kuni, anaweza kwa sababu yeye yuko mganga. Sio hivyo tena? Kwa hiyo unapotaka wewe ubarikiwe kupitia hao, nenda kamsaidie majukumu pale nyumbani, wewe kama wewe binafsi na Mungu wako. Unapokwenda pale usifanye kiasarasara, fanya pale ukijua uko kazini. Lakini je, nyinyi kina mama mna alama kwa wanawake wenzenu? Uliwahi kwenda? Kama umekaa na mama muulize, uliwahi kwenda kwa mama mwenzako? Au usubiri mpaka dakika hii? Kwa hiyo ndugu zangu, hawa tunaweza tukawatumia ili Mungu atufanyeje? Atubariki kupitia hawa. Lakini kundi lingine walio wagonjwa unaweza kulitumia ili Mungu akubariki. Lakini kuna waliopata na changamoto mbalimbali katika maisha. Ndugu zangu, kuna wakati tunapata changamoto katika maisha yetu. Sasa wale wenzetu wanaopata changamoto, tunapowasaidia katika ile changamoto, Mungu anatuona. Andika Mathayo 25:36 na mstari wa 45. Kuna mpendwa mwenzako, kuna wakati anapata changamoto, usimcheke, usimzodoe, usianze kumwangalia chini mpaka juu. Nenda kamsaidie, ingia mzima mzima, kamsaidie kwa changamoto za ugonjwa, kwa changamoto za kuibiwa, kwa changamoto katika ndoa, kwa changamoto zote zile amewekwa kule wapi, lock kule. Usianze kusema na yeye akome, na yeye atazidi kujifuna, yaani kila siku yeye anaingia kwa sasa. Mungu naye mmoja amesha kwanza. Kwa hiyo ukimsoma hapo utamkuta kuna Msamaria mmoja alimsaidia mtu mmoja aliyekuta amevamiwa na majambazi njiani. Akamsaidia, akampakiza kwenye punda wake, akampeleka aseme matibabu kwa gharama zake. Akasema nikirudi safari yangu nitakuja kulipa gharama za huyu za matibabu za huyu. Hawafahamiani. Lakini wao wapenda ndio walikuwepo. Ndivyo hivyo na leo wenzetu wakipatwa changamoto, si wote ambao tunaungana kumfanyeje, kumsaidia, kumtia moyo, ila tunaanza kuanza kusakama. Hata kama ni fimbo, itakuwa ni adhabu, atakuwa mtenda dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokutana na changamoto, tunapokutana na changamoto tuwasaidie katika ile changamoto, hata kwa sehemu pale unapofikia. Mama mwenzako ameharibikiwa ujauzito, msaidie katika ile changamoto. Sasa mwambie yaani na yeye amejiona kama amepata. Wewe ndio unasema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba wa binti mwenzako umevunjika, wewe ndio kwanza ndio furaha. Baadaye ya wewe kumtia moyo, baadaye ya kumsaidia, baadaye ya kufanya karibu. Ndugu zangu, tunatakiwa tuwatumie wenzetu vizuri ili Mungu atufanyeje? Atubariki kupitia wao. Na njia mojawapo ya Mungu kutubariki kupitia wenzetu ni kuwatendea mambo mema.